Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona na kutembelea na kukagua ujenzi wa barabara hii ambayo mwaka jana Mwenge wa Uhuru uliweka jiwe la msingi na mwaka huu tumeongeza kutengeneza barabara hii kwa umbali wa kilomita 1 na mita 100 ambayo inatekelezwa na wenzetu wa TARURA. Tumepokea taarifa, lakini pia tumekagua miundombinu yenyewe, lakini pia tumepitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona kwenye ujenzi wenyewe, lakini Mwenge wa Uhuru una changamoto moja umeiona kubwa kwenye manunuzi ya taa. Unapoiona hiyo taa moja ukubwa wake ni 45. Kandarasi aliyetekeleza mradi huu ameeleza kwamba amenunua taa hiyo kwa shilingi milioni 7. Yaani unapoona huo mstimu, unapoona hiyo panel ya sola, unapoona na hiyo lighting yake, hizo taa zenyewe milioni 7. Hapana. Hapana. Haiwezekani taa ya wati 45 itakuwa ni peke yake Kilolo ndani ya nchi hii ambao watakuwa wananunua taa ya milioni 7 ya wati 45 kama hiyo hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, taa ya wati 120 mstimu wake na panel yake haizidi milioni 3.5. Kote tulikopita huko. Sasa tunamtaka kamanda TAKUKURU wa wilaya hii, yeye mwenyewe afanye utafiti wa soko kujua taa ya wati 45 inanunuliwa kwa shilingi ngapi kule sokoni, itasafirishwa kwa gharama kiasi gani mpaka kufika hapa ndani ya mkoa huu, tupate hayo majawabu. Kwa baada ya leo, yeye kuanzia kesho na kesho kutwa awe tayari amefanya huo utafiti wa soko kujua bei. Meneja wa TARURA wa mkoa huu, meneja wa TARURA wa wilaya hii wailipe hiyo fedha na iingizwe kwenye akaunti ya TARURA na tupate deposit slips, aelezwe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, alafu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ataelekeza matumizi ya fedha hiyo ambayo itakuwa imezidi. Hatuwezi tukatengeneza taa kwa shilingi milioni 7 hapa Tanzania ya wati 45. Haipo. Kwa kamanda TAKUKURU, wewe unaingia saa hizi sokoni.
Kamanda TAKUKURU njoo mbele hapa. Tunaanza sasa hivi zoezi hilo.
Wewe unaingia sokoni saa hizi. Tafuta hiyo taa
Umeshapokea maelekezo?
tujue. Lakini pia utakaa na regional manager, utakaa na huyo manager wa mkoa, utakaa na manager wa wilaya ambaye ndio alikuwa anasimamia utekelezaji wa mradi huu. Wahoji kwa kina, ujue walifikia vipi maamuzi ya kumruhusu mkandarasi kwenda kununua taa kwa shilingi milioni 7 yenye specification hizo hapo ambazo zipo. Na hayo maelezo yao baada ya wewe kuwahoji vizuri na yenyewe tuyapate ndani ya hizi siku mbili kabla hatujatoka ndani ya mkoa huu. Mwenge wa Uhuru wewe.
Oye.
Mitaro ina kreki, wanatuambia kwamba ni expansion joint. Tumeomba kupata design ambayo inaonyesha ujenzi wa hiyo mitaro, ambayo itakuwa inaonyesha kila baada ya hizo mita 3 kuna hizo wanaoita expansion joint. Design wameleta haionyeshi hayo. Mitaro huku chini imeelekezwa kwenye makazi ya wananchi, maji yanakwenda kumwagika kwenye makazi ya wananchi. Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa kujenga barabara, sio kwenda kuleta kero kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru wewe.
Oye.
Kaa nao waeleze. Maana pia ukiwauliza wananchi wanasema, wanatuambia kwamba sisi wenyewe ndio tutengeneze mitaro ya kukwepesha maji kwenda kwenye makazi ya wananchi. Namna gani inakuwa hivyo? Mwenge wa Uhuru wewe.
Oye.
Kaa nao pia wahoji vizuri huo utaalamu wa kuelekeza maji kwenye makazi ya wananchi Na kuambia wananchi watengeneze mitaro wenyewe ya kupesha maji yasiende kwenye makazi yao, huo utaalamu umetokea wapi? Na maelekezo ya Mwenge wa Uhuru ni kwamba mitaro hiyo itafutiwe ongezeko lake isiende kwenye makazi ya wananchi. Hiki na kata hii wajadiliane kwa pamoja na hao wataalamu kuelekeza maji kwenda kwenye maeneo ambayo yatakuwa yameelekezwa vizuri na sio kwenye makazi ya wananchi. Mwenge wa Uhuru wewe. Hayo ndio maelekezo mahususi ya Mwenge wa Uhuru kuhusu mradi huu. Mwenge wa Uhuru wewe.